Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu sana katika Jungu Kuu kama ilivyo kawaida kila Jumamosi. Time hii hapa tunakuwa sote hapa, sisi na wewe tunazungumza, tunajadili, tunashirikiana kwa pamoja kujenga hasa sehemu ambazo zinakuwa haziko vizuri, lakini kama sehemu iko vizuri pia sio mbaya, tutapongeza, ili mradi tu si hatuangalii mabaya peke yake. Tunajua na mazuri yapo, hatuongei ubaya peke yake, tunajua na uzuri pia upo, na tunaotenda ndo sisi wenyewe katika jamii zetu. Inawezekana tukalisema jambo liko mtaani kwako, inawezekana tukalisema jambo liko nyumbani kwako, ndani kwako. Sio mbaya ukiliona hili lilosemwa leo linanuhusu ukalirekebisha, ukalipunguza ama ukaliacha kabisa, ili mradi kesho kutwa tukirudi tena hapa tukizungumza, wewe uwe haupo kabisa au husiki kwa namna yoyote ile. Karibu sana. Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Senyorita Wife Material, niko na Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga aka Fundi. So fundi viraka, babu fundi wa ndoa. Tuko na wewe unatufuatilia sasa hivi, tunaamini tutaenda sawa mpaka tamati kabisa. Leo pia lipo jambo zuri ambalo tunalizungumza kwa ajili yako. Mdada, msichana, leo tunazungumza na wewe. Wengine hata wamama mnaamua tu kujijuruhu, mnaamua kujikata mshipa fahamu, mnafanya mambo ambayo hayapendezi kwenye jamii, lakini na wanaume pia mnahusika kwa namna yoyote ile. Kuna baadhi ya wanawake huko mitaani, aidha maofisini, kwenye maofisi nyingi sana kuna jinsia mbili, kuna wanawake na wanaume. Aidha katika nyumba tunazoishi hizi, nyumba za kupanga, wakati mwingine chumba, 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 wapangaji tofauti, huyu mpangaji yuko na mume wake na watoto, huyu mpangaji yuko bachelor, huyu mpangaji yuko peke yake. Basi ili mradi tunajua tunavyoishi, lakini pia hata mitaani kwetu tu tuna utaratibu wa kuchukuliana wanaume kwa namna hiyo. Kuna mtu anasema mwanaume haibiwi, lakini mwisho wa siku mimi nina mume wangu ama nina boyfriend tu bwana sijui wa kwangu mimi. Leo anakuja Bichau jirani yangu, tunakaa naye nyumba moja, anambeba huyo huyo, naye anaingia naye kwenye mahusiano. Ama ofisini wakati mwingine huyo ana mahusiano na huyu, anatokea msichana mwingine ofisi hiyo hiyo ana uhusiano na huyo huyo mtu mmoja. Wakati mwingine mpaka zinatokea vurugu ambazo hazikutakiwa, hazina msingi wowote. Hilo ndilo Bichau. Ni mambo ya aibu wakati mwingine, hayapendezi na yanafanywa na watu wazima wenye akili zao timamu kabisa.
Sana.
Mimi huwa najisikia vibaya sana nikiona wanawake au wasichana wanagombana, wanakorofishana, kisa nini? Wanamgombania mwanaume. Huwa najisikia vibaya sana. Naamini na wewe pia unaitufuatilia, kama haupo kwenye kundi hili basi utakuwa unajisikia vibaya sana pia pale ambapo unaona eti mwanamke na mwanamke mwingine hawaelewani, hawazungumzi, wakikutana wanachambana na vishindo. Ukiuliza kitu gani, huyu alimchukulia huyu mwanaume wake ama huyu alimchukulia huyu mume wake. Hivyo ndio tunavyozungumza leo. Bichau, karibu.
Asante sana Hatia, asante sana watazamaji wetu. Hili lipo katika jamii yetu, hili lipo mitaani, hili lipo maofisini kama ulivyotamka Hatia, hukusema la uongo hata moja, yote ni ya kweli. Na kwa kuongezea tu, haya yapo mpaka kwenye familia zetu.
No.
Yapo. Unaweza kujua kabisa kwa huyu ni mwenziwe, labda dada yangu, na wewe ukataka kujitumbukiza hapo hapo.
Shemeji yako eh?
Huyo shemeji yako unachukua mzima mzima. Huyu mpangaji mwenzangu unamchukulia mumewe. Huyu mfanyakazi mwenzangu unamchukulia mumewe. Huyu jirani yangu unamchukulia mkewe. Hatia kwa kweli inasikitisha. Kama mimi mwanamke inasikitisha. Na kweli haya yapo, kwa sababu hii leo Hatia, mbali na hayo ambayo tumeanza kuyaongea, leo hii unaweza kwenda kwenye mashughuli, shughuli ya watu ikavunjika, kisa nini? Wale wamechukuliana au wanagombea mwanamume. Leo hii unaweza kupita tu mitaani ukakuta watu wanagombana, ukauliza ugomvi gani? Wamechukuliana mabwana. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Kwanza kuna maradhi. Pili, vile vile unajiondolea uaminifu wako, unajipunguzia hata heshima yako. Hebu fikiria, watu mnafanya ofisi moja, na unafahamu fika kuwa yule anatembea na yule, na wewe unataka kujitumbukiza hapo hapo. Kwa kweli hili tunalikosea. Haya, twende mitaani. Tukienda mitaani, mtaani unafahamu kabisa yule, si unamwona yule, na wewe unataka kujitumbukiza pale pale.
Kwa kweli asilimia kubwa ugomvi mkubwa unakuja kati ya huku huku mambo ya kuchukuliana chukuliana si mazuri, ni kwa upande mwingine ni hatari naweza kusema. Leo hii hebu tuingie katika familia. Kwenye familia hii lipo tena sana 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 sana. Utamkuta Hatia, samahani kwa hili pamoja na mtizamaji, kulikuwa na bwana mmoja. Huyu bwana yeye alikuwa na tuseme ndio haya tunasema alikuwa na ushirikiano na msichana mmoja. Basi alipokuwa na ushirikiano na msichana mmoja, basi shangazi ya mtu alikwenda kumchukua yule. Yule bwana aliyetembea na mwanawe, na yeye vile vile kajidumukiza pale pale, lakini aliambiwa, anajua vizuri, akaambiwa.
Alikuwa anajua
Lakini hata hivyo yule si nani bwana wa mwanao, mwanao tena mtoto wa kaka yako, baba mmoja mama mmoja, akasema yeye si anajidai sana, ngoja nimkomoe. Unamkomoa, unamkomoa, unajivunjia heshima, unamkomoa, unajivunjia adabu. Wewe hukujua kule kwa mwanao, mwanao anamfahamu, na wewe vile vile unataka ufahamike, yule si mkweo wewe. Kuna baadhi ya mbali na nyinyi wasichana Hatia na watu wazima makamo yetu sisi tunajitoa mshipa fahamu kwa kukosa haya, kwa kukosa uaminifu. Hebu fikiria hapo, hujafuga ugomvi kwa sababu leo umeshamchukulia mwanao bwana yake, Akikuvunjia heshima hapo utasemaje? Utasema hana adabu, na wewe mwenyewe ndio ulioanza, au ndio ile anzae hana ubaya, mwenye ubaya mwenye kumaliza. Kwa kweli tunakosea. Haya, nyumba moja, tukubali tukatae, mtizamaji, nyumba moja ni udugu, ni udugu, nyumba moja ni udugu.
sana
Mtizamaji wetu, leo hii linaweza kukukuta yule mpangaji mwenzio kwa kweli akakukimbilia. Leo hii kashasikia kwa umemchukulia mume wake au umemchukulia bwana wake, wewe unaumwa pale, sidhani kama atatoka chumbani kwake aje, kwa sababu hapa uhasama umeshafugika, unajua Hatia, uadui na bibi ndo unagongewa ngongongo, fulani anaumwa, nani nani atoke, ndio bwana huyo tena mnamgombea bwana, nenda wewe, mimi siendi kokote.
kuna uadui hapa tayari.
Pengine wewe mwanamke yule ni mwanamke mwenzio ndo ataikufariji, lakini ndo umeshajitoa maanane, hawezi kuja kukusaidia. Watazamaji, nyumba moja ni udugu, nyumba moja ndio ujirani. Leo hii linakukuta la tatizo kubwa, yule mpangaji mwenzio uliomchukulia bwana yake pengine ndio ataikufariji wewe kwenda kutoa habari kwenu. Kwanza ajue yule mpangaji mwenzio, Yule mpangaji mwenzio ndio atakayejua kwanza, ndio atakayepiga simu ndugu zako, halo halo, huku fulani anaumwa, ndugu zako waje watoe tena ushirikiano tu. Lakini wale yule yule ambaye ulimchukulia mumewe, pengine kama bado hujamchukulia, yule ndo angekufariji, yule ndo angekupeleka hospitali, yule ndo angekuosha, yule ndo kila kitu. Lakini haya mambo ya kuchukuliana, wapenzi watazamaji, sio mazuri.
Tunasema na wewe ambaye una share mwanamume na mwenzio, awe ndugu yako, awe rafiki yako, awe mfanyakazi mwenzako, awe jirani yako. Inawezekana pia hamna urafiki, hamna mazoea, lakini tayari mnajuana. Yaani kitendo tu tayari mimi najua mtu fulani anatoka na Bichau na tuko pamoja hapa, hata kama sina ukaribu sana na Bichau, lakini kuilinda ile heshima haikupendeza. Tena unakuja wewe, unakuja unatoka na huyo huyo, wakati mwingine mnaleta uadui, mnaleta uhasama, hata kama haitajulikana. Mpo sasa hivi ambao mna mahusiano hapa tunavyozungumza, wewe unatoka na mume wa jirani yako hapo, chumba cha pili tu, chumba hiki kwa chumba hiki, sawa, mwenye mke bado hajajua, mwenye mume bado hajajua, lakini unachokifanya sio kitu kizuri. Hiyo kaa ukiwa unajua kabisa. Tupumzike kidogo, tunarudi. Bado tuko na wewe mbeba waume za watu, tuko na wewe mbeba wa bwana za watu, wewe unaibeba wa boyfriend za watu. Leo tunakwambia wewe uache tabia mbaya hiyo. Asante mtazamaji wa ITV, asante kwako wewe mpenzi wa Jungu Kuu, karibu tena. Leo tunazungumza na wakina dada, wakina mama, lakini pia na wakaka mtaingia hapa kwa maana nyie ndo mastelling sasa katika hili picha. Wewe ambaye unajijua tayari una mke wako, nyumba hiyo hiyo, unatoka unaenda tena kumfuata mwanamke mwingine, nyumba hiyo hiyo, Wewe ni mchonganishi, wewe ni mtapitapi, wewe sijui unachokuwa unakitafuta haswa kitu gani, ama ukiona tu watu wanagombana kwa ajili yako unasikia burudani, unasikia raha, sijui. Lakini mwisho wa siku, pamoja na hayo, na nyinyi wanawake wenyewe mpaka mnafikia kugombana, manake tayari mmeshalikubali swala, tayari mmeshakubaliana na huyu bwana. Kwa nini mwanaume aweke roho juu? Kwa nini mwanaume akubali kuwachezea akili zenu? Maana hapa anakuwa anawachezea akili zenu, halafu mwisho wa siku atakuja kuwacheka yeye mwenyewe kwamba yule na yule marafiki wote mimi tayari nimepita nao. Picha mbaya kwa nani? Na kawaida basi mwanaume afanye mambo yake, mwanamke afanye mara mbili au mara tatu, jina la mwanamke linaharibika mapema sana. Yaani majina tunabadilishwa haraka sana kwa sababu pengine ya heshima ambayo wanawake tunayo. Kwa hiyo basi wakati mwingine, hebu wewe mwenyewe mwanamke jitahidi kuitunza heshima yako ambayo tayari ulikuwa nayo, ama heshima ambayo tuliikuta. Mabibi zetu au mama zetu akina Bichau walikuwa wana heshima sana. Heshima tu sio mpaka ile shikamoo marahaba, lakini hata ukimuona namna anavyozungumza, namna anavyotembea. Nafikiri pia wakati mwingine hata ukijiheshimu, huyo mwanaume pia si shemeji, si nani, hawezi kukufuata. Uongo Bichau?
Ni kweli kabisa.
Inawezekana pia hiyo fatafata wanafata kwa sababu tangia hapo pengine mwenyewe msichana anakuwa hana heshima tangia mwanzoni. Msichana mwenye heshima anatakiwa aweje? Tuanzie hapo labda.
Kwanza sana.
Inawezekana hawajijui.
Kwanza nianze kwa nyinyi kina baba. Msijifanye gundi. Msijifanye gundi kila mwanamke akanasa, kwa sababu sifa hizo mnazo. Ingawa na baadhi ya wanawake vile vile hawa ambao wanajipendekeza pendekeza hawa vile vile sifa hizo wanazo. Lakini nianze na wewe baba. Asilimia kubwa utasikia mwanamume kiwembe huyu, mwanamume balaa huyu, yule pale si unamuona yule, yule pale si unamuona yule, yule pale, wote wa kwako wewe unaorodheshewa.
Anaorodheshewa.
Na kweli ndio wewe. Wakati mwingine mtu anakuambia kwa fulani si ulikuwa naye? Nilikuwa naye zamani, lakini sasa hivi nishaachana naye. Lakini fulani si unaye? Kwani atajua? Wewe mwanamume ndio unayafuga haya maradhi, wewe mwanamume ndio unaleta huu ugomvi, wewe mwanamume. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume mnapewa majina, wengine mnaitwa majogoo, wengine ndio hivyo viwembe, mna majina chungu nzima nyinyi wenyewe wenyewe tu. Wengine mnajifahamu hasa kwa sababu hayo mnayoyafanya wenyewe. Kwani unakosa akili? Si unamhitaji mtu na akili yako timamu? Umeshawishiwa na nani? Wewe mwandazimu, si una akili yako? Sasa nikija kwako wewe mama, mwanamke mwenzangu, mwanamke hasa mwenye heshima zake na adabu zake lazima aitunze, aiendeleze ile heshima yake. Hati ya mwanangu, pamoja na wewe mtizamaji, mwanamke kwa kweli sio sifa nzuri leo kuambiwa yule wake, yule vile vile wa kwake, yule vile vile wa kwake. Katika maofisi vile vile wana mahesabu. Katika mtaa pengine umeufunga mtaa kama vile kuna ngoma, kumbe wote hawa watu ni wa kwako wewe. Halafu nikija kwa katika majumba yetu ambayo tunaishi, mwanamke wewe wakati mwingine unajiadhiri na unajiumbua hata kwa mavazi yako. Leo mwanamke umechukua, umevaa kanga moja, kanga hii moja, unachukua ndoo ya maji, unakwenda kuoga, unarudi, unarudi umeshika ndoo yako huku na kanga moja. Hebu wewe mwenyewe mwanamke mwenye tabia hizo, pata picha.
Kwa kumbe wengine wanaanzisha balaa wenyewe.
Wengine wanawake wengine, nyinyi wenyewe mnalianzisha hilo balaa, kwa sababu mwanamke leo unatakiwa ujistahi. Vaa vizuri kanga yako, kwani hayo maji utakuwa uogi. Ukijifunga kanga yako ndani, chukua nyingine jifunge hivi chini kama kitenge, chukua taulo jifunike, au kama una kanga nyingine jifunike juu, chukua taulo litupe hapa. Kila mtu atakuona wewe wa heshima kwenye mavazi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine, nyinyi wenyewe mnawatega wanaume, na kuna wanaume wengine hawategeki, lakini wengine haraka sana wanategeka. Ndio wale sasa, utanifata pale uje kunywa bia mbili, utanifata pale uje kula chips, Si utanifuata, si utakuwa na nafasi pale. Lakini wewe ndio ulioanza peke peke kugombanisha viumbe. Sasa uko peke yako kama ng'ombe asopembe. Kwa hii tabia mbaya. Tabia gani mbaya hii? Sasa sifa za kuambiwa wewe mwanamke muhuni, mwanamke, tunakuwa na majina chungu nzima. Kisa nini? Tunajitegesha sisi wenyewe. Hebu mwanamke uwe na adabu, uwe na heshima, mwanamke ringa, eh? Mnajihesabu wakati mwingine, mimi nilikuwa na fulani, mnahesabu zenu nyinyi. Mie mwenzangu hata hesabu imenipotea.
Eh?
Mimi hesabu imenipotea. Manake hapa pana fulani kwa naye fulani, hata 100 mpaka hesabu ikishakupotea tena ishafika 100. Wewe mwanamke mzima mwenye adabu zako, mwenye heshima zako, mwenye wazee wako, wazee wako wanafahamika mtaani. Hebu fikiria wazazi wako watajisikiaje?
Vibaya.
Watajisikia vibaya. Pengine kuna watoto wako, sio kama umri wenu tu hati ya wasichana, hata sisi watu wazima. Wapo watu wazima wengine wamejitoa mishipa fahamu, wanakuwa wahuni, mpaka watoto wanafahamu kwa yule baba yangu yule au yule mama yangu bwana. Na nyinyi wanaume vile vile mnazo tabia hizo za kiuniuni, eh? Leo wewe mwanamme, hasa shababi mwanamme, unaambiwa mwanamme, kama wewe mwanamme jistahi, jiheshimu, hata kama mtu mzima, ringa. Kuna wanaume wangapi wazuri, unamwangalia mwanamme utasema nitamuingiaje? Hao wote wanaovaa kanga moja moja hawakugonga mwamba pale, subutu. Wamejishaua.
Watu hawategeki.
Ndio kwanza unamtega mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume hasa anajijua yeye ni mwanamme, hawezi kuwa rahisi rahisi namna hiyo, hawezi kuumbuka umbuka namna hiyo na vitoto vidogo vidogo vinavyonuka shombo hivyo, hawezi. Leo mwanamme mwenye heshima zako na adabu zako unaweza kupata sifa ya kila mwanamke unaye wewe. Na wewe vile vile mwanamke mwenye heshima zako na adabu zako unaweza kupata sifa kila mwanamme kakujua wewe. Kwa kweli si heshima, si mila na wala si desturi. Tujiheshimu na watu ndivyo watakavyo tuheshimu. Lakini sisi tunaweza kudharaulika hata na watoto wadogo tunaweza kuwazaa au wajukuu tunaweza kuwajukuu.
Basi Bichao, tuje upande wa makazini sasa hapo. Ndio nishambeba mume wa mtu, sio nishambeba bwana wa mtu, huyo mtu tunafanya naye hapo hapo kazi, kazi hazifanyiki tena. Vishindo vishindo, vikumbo vikumbo, tough run time.
Kwenye makorido.
Kazi hazifanyiki tena nakwambia, yani watu hawaelewani. Na pale mwanaume anapata bichwa kweli kweli. Mpaka watu wengine wanafikia stage ya kufukuzwa kazi. Kwa sababu wanaharibu sasa kazi za watu. Nyie mnaharibu kazi, nyie mmeleta mapenzi kwanza, haya nendeni. Wakati mwingine huyu mwanaume anabakizwa, maana waliopigana ni wao wawili, mwanaume hakuwepo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu anafikia stage mpaka anafukuzwa kazi kwa sababu ya hawa wanaume ambao tunawagombea, na wakati huo pengine si mume wako wala huyu si mume wake, na ukute pia ana mume, ana mke wake nyumbani kwake. Jamani wanawake tujiheshimu basi. Tujue thamani yetu. Unajua mwanamke una thamani sana. Inawezekana tu wewe mwenyewe haujijui. Jua thamani yako. Na mwanaume anayekuheshimu hawezi kukufuatafuata akiwa anajua kabisa Chau ni rafiki yako na yeye ndo mume wake, anakufuata wewe, ujue akuheshimu. Na inawezekana pia akashaona unajichekesha chekesha, umejilainisha lainisha, anajua kabisa huyu mimi nikimfuata lazima tu atakubali. Kwa hiyo kwanza kabla hajakufuata ameshakudharau, ameshakushusha, yani kashakuona kabisa wewe unawezekana, ndio maana kaja kukufuata. Halafu na wewe basi ulivyokuwa na akili ndogo, unavyofuatwa unahisi mimi mzuri sana, angekuwa mzuri mkewe asingenifuata mimi. Unajiadhirisha, ungekuwa mzuri sana, unda chako utumie, mweke wa kwako ndani, watu nao wamzongee hivyo. Lakini kwa hilo bibi shoga yangu hamna kitu, unajiadhirisha. Mwanaume anakudharau wewe, kama ni ndugu anadharau mpaka huyo ndugu yako, mnaonekana wote wale wale. Lakini pia na wewe mwanaume unachokifanya sicho kitu kizuri.
Hebu kwanza tuepuke haya majina maji mara moja.
Jina baya sana hilo.
Jina baya sana. Mwanamke astahili apewe jina kama hilo. Na wewe mwanamme vile vile mnapewa majina makubwa makubwa kwa hili. Kwanza niende hawa watoto wangu wa maofisini. Jamani, tuheshimu kazi. Kazi ndio kila kitu. Kazi ndio inaosababisha wewe usomeshe. Kazi ndio inaosababisha wewe uvae vizuri, ukae mahali pazuri, Uringe kwa sababu una kazi. Leo hii hata kama utakwenda kumkopa mtu anakupa, kwa sababu ukimwambia nitakulipa mwisho wa mwezi atakulipa, atakuamini na atakupa. Hebu fikiria, ndio umeshafukuzwa kazi, eti kwa sababu gani? Wamegombania mwanamme. Jamani, si aibu hii watoto wangu?
Sana.
Umegombana ofisini, kisa nini? Umegombania mwanamme. Watoto wangu, kwa kweli hili silo. Hebu twende mtaani kwanza, labda majirani. Mara nyingi wanasema halahala jirani. Jirani yako ndio mfadhili wako, jirani yako ndio atakayekusaidia, jirani yako ndio atakayekuokoa kwa mazuri ambayo mliozoeshana katika mtaa. Yeye anaweza akakugombea akasema, jamani huyu hapa. Atakugombea kwa kila kitu, kwa mazuri, lakini atakugombea. Lakini kwa staili hii ya uhuni uhuni, pengine ushamdokolea mumewe au ushamdokolea mpenzi wako, sidhani kama utaishi naye vizuri. Twende humu nyumba, majumba sasa tunaoishi, chumba kwa chumba, chumba kwa chumba.
Chumba kwa chumba bibi.
Umesikia kuwa kakuchukulia mumeo, na mimi sikubali, sikubali, lazima na mimi lazima mwenzangu.
Mpaka nimchukue wa kwake.
Wengine ndo mnakwenda tu kuangalia mkato wa chumba, unakwenda tu kujiadhiri, unalipizia nini? Nini? Kwa sababu pale unapolipiza pale sio pazuri, hujui afya ikoje. Watoto wetu wengi wameshawatuacha sisi kwa maradhi haya jamani. Haya mambo ya kuhangaika hangaika, mara huyu mara huyu, kulipiziana, kwa kweli watoto wetu mtakufa, sisi mtatuacha hapa hapa. Mjue mtapotuacha mnatupa shida, kwa sababu sisi ndo tumeshakuwa watu wazima, tunawategemea nyinyi. Na sio sifa nzuri hasa kuchukuliana ndani ya nyumba. Mwanamke unapokwenda kuoga, nimeshakufundisha jinsi ya kuvaa vizuri, na wewe mwanamume vile vile unapokwenda kuoga tena tumbo lisikuning'inie, utasema mgomba ndizi au ndizi iko juu pale na hebu chukua taulo, chukua msuli wako, jifunge chini, chukua taulo mwenyewe au singlet yako unaivaa ndani, chukua taulo manake na wewe vile vile mwanamume una majaribu yako. Sio mwanamke tu, kila mtu hapo ana heshima yake. Sidhani kama haya mambo ya kuchukuliana chukuliana
Yatatokea.
yatatokea. Na wewe mwanamke vile vile, kila siku ngoma, kila siku ngoma, kila siku ngoma. Kuna baadhi ya wanawake wengine hii leo kaenda zake Hatia, kaenda zake wapi huko kwenye ngoma, wiki mbili nzima hajarudi. Mume unamwacha peke yake, mume anakula ovyo migahawani humo, mwanamume anahangaika, ndio kabakia tena kakaa hapa ukumbini, anamuona mwanamke anaenda kuoga pale. Mwanamume akila akishiba, bibi sidhani kama atakula majumbani kwa watu. Mwanamume sawa na mtoto, mtoto ukimlisha akishiba, sidhani kama atakwenda majumba ya watu kudoea. Na mwanamume vile vile. Hebu punguzeni haya. Mimi ninakwenda kumtizama mama miezi miwili hujarudi. Hebu fikiria huyu mwanamume atakuwa katika hali gani? Hatia, kwa kweli Mwenyezi Mungu mwanangu akunusuru, wajukuu zangu, hebu tuache haya mambo ya kuchukuliana, mambo ya kugombania wanaume. Sasa hivi wanaume wengi na wanawake sisi tuko wengi vile vile, lakini tujiheshimu. Tukijiheshimu tutaheshimika.
Asante Bichao. Nimekuelewa vizuri sana, tunaamini pia na wewe unatufuatilia sasa hivi umeelewa vizuri Bichao. Unaenda kuoga, tunajua nyumba zetu vyumba 6, kwenda kuoga mpaka utembee kidogo, vaa jistiri vizuri, na hii sio kwa upande mmoja tu, kwa wanawake na wanaume pia. Maana kama wewe mwanamke pengine mwanaume unapata kishawishi ukimwona mwanamke kavaa sivyo ndivyo, wewe hujui tu, inawezekana naye pia unaweza ukamtamanisha ukampa pia vishawishi huyu mwanamke. Kwa hiyo wote wawili tusaidiane katika hili. Lakini wewe ambaye ulikuwa una shughuli ya kuchukua wanaume za watu, kuchukuliana chukuliana tu marafiki, wakati mwingine tumegombana nitamchukulia mzigo lake, sijui ndugu wakati mwingine, ama wafanyakazi pamoja, ama majirani, haipendezi, inashusha heshima ya mwanamke. Unatakiwa ujiheshimu mwanamke, jipende mwanamke. Tena ukiona shemeji yako kakufuata, jiulize mara mbili, mimi nina nini? Kanionaje? Na kwa nini? Na umfuate mwenye mali ukamwambie, sawa eh? Fanya hivyo. Sisi tumemaliza. Hatia Omar, Mama Señorita Wife Material, niko naye Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika Mashariki na Kati, hakunaga KA fundi wa ndoa.
Tumemaliza sisi, tunakutakia weekend njema, panapo majaliwa tena Jumamosi ijayo. Lakini kwa leo tumeishia hapa na tunakuomba tu kuangalia marudio ya kipindi hiki siku ya Jumatatu saa 6 dakika 30 mchana hapa hapa ITV Daima.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.